Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu 19HS. Uko na mimi Husna nikiwa na mwenzangu Steve. Karibu sana. Kabla sijaendelea, ningependa kukumbusha kulike, kushare na kusubscribe video zetu ili ukapate kuziona kwa haraka. Last week tuliongelea jinsi gani wanaume wanakuwa wanashangaa jinsi gani wanawake hawaeleweki. Leo hii tutaendelea na mada yetu. Tutaongelea vice versa, jinsi gani wanawake tunajiuliza wanaume hawaeleweki, yani wanahitaji hawaeleweki kwamba wanahitaji kitu gani kwenye maisha. Asante, karibu sana.
Okay, asante. Mi nakumbuka kipindi ambacho tunakuwa unasikia kwa vijana, watoto wadogo na somehow vijana tunakuwa kwa nasikia wakina wamama wadada waliolewa wanasema kwamba utahangaika, lakini nyama kwenye bucha ni ile ile, kwa sababu mwanaume anatoka na huyu, anatoka na yule, kwa wanawake anashangaa nashindwaje kutulia na mwanamke mmoja. Okay, tutazungumza hilo pia huko mbeleni, tutalielezea vizuri. Okay, twende moja kwa moja kwenye vitu ambavyo vinasababisha wanawake washindwe kuwaelewa wanaume na kwa nini wanashindwa kuwaelewa.
Okay.
Kitu cha kwanza kwa wanaume ni hisia kwao hazioneshwi mara zote kwa maneno. Yaani mwanaume the way alivyotengenezwa na Mungu au ile emotion expression isn't always verbal, yani communicate direct. Kwa hiyo mwanaume anaonesha kwamba sometimes ana communicate either kwa kukaa kimya au kwa kuonesha matendo. Anaenda moja moja kwenye vitendo. Na hapo maanake ndo utakuta labda imetokea issue labda kwenye familia au mwanaume kakosea. Sasa mwanamke anapenda kuwe na exchange of words kwamba umefanya hichi, umefanya hichi, umefanya hichi, and then unakuta ushaona meme ile nipige nipige, yani something like that. Kwa lakini mwanaume unakwambia nipige, anaweza kweli akakupiga kwa sababu amekuwa designed to take action. Umeona, sio mtu ambaye anapendelea kuongea sana, anapendelea kuchukua hatua zaidi.
Okay.
Ehe. Na ambacho sasa hichi kinapelekea kwa mfano kwenye ile definition ya mapenzi kwa, yani what's love kwa mwanaume na kwa mwanamke, ndio kitu ambacho kimekuwa kikifanya wanawake washindwe kuelewa wanaume kwamba wanataka nini, na wanaume wanasemaga wanawake hawaelewekaki, yani anytime can change. Sasa hapa kwenye terms ya kwenye emotions, mwanaume emotions zake kwenye mahusiano ana express through au anaweza ka take care through solving problem, kutatua changamoto, au kinachofuata anaweza akatatua changamoto au akaamua kufanya jambo kwenye hicho kitu ambacho kwa mwanaume upendo wake anaufanya zaidi kwa kutenda. Yani sio kiumbe ambaye labda atakuletea roses ni priority, sijui akupeleke sijui first place. Yeye upendo wa mwanaume ana express akikutatulia changamoto, na ndio maana kwa mfano ulikuwa na mahusiano na mtu alafu ukaachana naye, anaanza kukuhesabia, nilikulipia ada, nilikufanyia hichi, vile vitu physically ambavyo yeye sasa kwake ndio upendo.
Na vya msingi.
Yaani vile vitu ambavyo akilizo na anaweza kuvipima. Tofauti na mwanamke, mwanamke ana measure upendo, ana definition yake ya upendo. Umeona? Sasa hiyo kitu imekuwa ikileta migogoro. Kwa hiyo ni swala la kuelewa kwamba mwanaume ili useme anajulikana anataka nini, lazima uangalie kwenye emotion expression zake kwa kuangalia vitu physical zaidi, sio zile vile tangible na intangible.
Okay.
Usiangalie vile vitu intangible.
Ukiangalia kwamba alikuwa presence yake ilikuwepo, alikuwa ananitoa outing, tunatoka pamoja, alikuwa ananiletea labda vizawadi. Hiyo sio upendo. Mwanaume anayekuletea zawadi maanake amelearn, amejifunza wanawake wanapenda nini, lakini sio typical expression.
Naona hapo una kama mtu anajiuliza mwanaume anataka nini. Kwa mfano hasa sisi wanawake, unakuta mtu uko kwenye mahusiano, mwanaume hakupigii simu, mwanaume yani anaonyesha all actions kwamba hakuhitaji. Wewe unaendelea kupambana, sijui unafanya unataka unampa kitu fulani, unampa kitu hiki, kitu hiki, unajiuliza huyu kwani anataka nini? Ni kwa jibu hili hapo ni kwamba hakutaki.
Hakutaki.
Kama hivyo ulivyosema actions, si ndio?
Lakini pia interpretation yako ya hicho, mwanaume kama hakupigii simu, hakutafuti, sio kwamba hakupendi. Inaweza ikawa yani sasa kama hakutatui matatizo yako, hakuletei vitu physical, labda amekununulia gesi, kuna zile basic needs, matatizo yako.
Yaani mimi naongelea kwa mfano mtu haja kutafuta wiki 2, mpenzi wewe anayekupenda. Sasa si mtu hakutaki.
Of course 2 weeks is a long range, lakini yes,
Yaani ndo nachomaanisha. Yaani kuna zile red flags mwanaume anakuonyesha kwamba kabisa hakutaki.
lakini pia you should be careful kwa sababu kuna wahuni wamejifunza hivi vitu unavyovieleza kwamba washajua. Ndio maana mwanaume siku hizi ambao ni wahuni akikutana labda na mwanamke anaanza kutatua changamoto zake, kwa sababu ashajua the way I can express kwake mwanamke ni through hivyo vitu physical.
Kumlipia labda ada sijui nini.
Vitu sababu ashajua this is. Kuna wanawake wamejifunza pia upendo wa mwanaume kwenye vitu, si material things. Kwa sasa katika hiyo tafsiri ndio inaleta hicho unachokisema. Na kweli mwanaume ukiona hakutafuti in long range, jua hajajifunza kwanza kukupenda, lakini second, kama unavyosema, anaweza kawa anatuma message, anatuma message kwamba sikuhitaji. Lakini pia ukaona hizi basic needs zako hayuko care nayo, jua huyo mwanaume hakupendi. Yaani kuna vile vitu basic needs zako, kodi, sijui, achana na hizo communication za labda mmeamka asubuhi mpaka jioni hajakutafuta. Hiyo wiki 2 it's another case, lakini ile a day labda mtu hajakutafuta. Kwanza kwa sababu mwanaume tutaelezea mbele kidogo, lakini vitu saini ambazo zinaweza zikakupa huyu ananipenda au anipendi, kwanza ni ile problem solving yako. Inaweza asikupe kitu physically, lakini wewe umemwelezea una shida fulani, akajitokeza, yani naumwa, akaja. Ona huyo mtu ana upendo juu yako. Lakini umwambia naumwa alafu hasijali wala
Yes. Yaani ndo najaribu kusema action kama hizo.
maanake problem solving au sijala akakutumia hela.
Alafu kuna kweli hapo
That is how men express.
kitu kingine kwa mfano kama hivyo umesema kutatua changamoto, kuna mwanaume mwingine kama anakupenda hataona kama ni threat wewe kukuinua kuendelea kwenye maisha. Ndo ile unakuta mtu kwa mfano kama sasa hivi zimeingia simu, si umeona iPhone.
Of course.
Ukimwomba iPhone chap chap, ukimwambia nataka niende Zanzibar, chap chap anakupa hela. Lakini hiyo hiyo hela ya iPhone ukimwomba ukaenda kwa gia nataka nifanye maendeleo fulani, anagoma.
Yeah. Okay. Of course wanawake huwa wanachanganya mwanaume ambaye anakuwa yuko available emotionally ndo anahisi ni mwanaume anayempenda, which is totally wrong. Mwanaume pia ambaye anakupenda hawezi akakuruhusu ukaingia kwenye matatizo na yeye yupo pale pale, atakusaidia wewe kutoka kwenye yale matatizo. Kwa hiyo ukaona mwanaume labda imetokea conflict alafu asihangaike na hiyo conflict yako, hiyo ni sign kwamba huyu mwanaume hakupendi, ila anajua namna ya kukuexploit, that's why yuko pale. Mwanaume ambaye anaona ili kitu litaniletea shida huyu mwanamke, huwa ana withdraw kuhusiana na hicho kitu. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo wanawake huwa hawajuagi wanaume wanataka nini au wako vipi. Kwa hiyo ukiona dalili kama hizo, okay, you can Understand kwamba though inaweza apply kwa kila mtu sababu how we raised au nini au respond, lakini sehemu kubwa mimi ninavyofahamu how we are wired ni hivyo. Kitu cha pili ni pressure to be a provider. Ile mkandamizo wa mwanaume kuwa mtoaji kwenye familia. Hapa huwa most of the women huwa hawaelewagi wanaume. Hey, unajua pressure ya jamii kwa mwanaume kuonekana ni mshindani, competent kwenye mambo anayofanya, lakini kufanikiwa, kuwa successful, yani afanikiwe kwenye kile anachokifanya, lakini pia kuwa financial stable, yani kuwa na uwezo wa kifedha ambao hautetereki. Hii ni moja katika pressure ambayo inawaumiza sana wanaume, na ndio maana labda wanawake wengi wanashangaa labda mwanaume labda ana kipato tu cha kawaida, lakini anaamua kwenda kuchukua riski kufanya kitu ambacho kitamuingiza kwenye matatizo. Kwa mfano kama sasa hivi labda tuseme kama Charlie Kirk yule wa Marekani ambaye amekuwa assassinated 2 weeks ago. Nadhani mke wake ni lazima alikuwa anamshangaa, yani ana kampuni anafanya nayo biashara, why anaenda kuanza kuongelea masuala ambayo ni very risky kwake, yanahatarisha maisha yake, ndio hiyo mkuja kutoa uhai wake, masuala hayo. Kwa sasa ikifika hiyo stage, maana yake wanawake huwa hawaelewi kwamba wanaume, pressure ya society kuwa competent au kuwa successful inampelekea mwanaume anafanya vitu kama vile anataka awe recognized kwenye jamii kwa sababu ya hiyo pressure ya jamii kwamba na akifanikiwa kwenye hilo wanawake "Ah, I'm proud, he's successful, he's like that", lakini wakati anaanza kutake hizo risk au anything goes wrong, mwanamke hawezi kuelewa. Yani wewe ulikuwa na kampuni, kitu gani kimekupeleka uanze kuongelea masuala ya same sex, masuala ya racial abortion, kwa nini?
Abortion,
Lakini hiyo sasa ndio hiyo pressure to be competent, to be successful, to be financial stable. Kwa au labda mna kipato cha kawaida, mnaishi vizuri, mwanamke anaanza kushangaa, kwa nini anataka kwenda kufanya kazi fulani, au ni labda kwa nini anaenda kwenye siasa ambapo risk ya kuwa assassinated ni kubwa. Hapo huwa wanawake hawaelewagi wanaume wanatakaga nini kwenye hicho, hasa kwenye in terms ya financial, ni kwa nini anataka kwenda extra miles, lakini most of the time ni pressure ya jamii kwamba lazima mwanaume uwe zaidi ya every woman is proud of his man, kwamba ni zaidi ya mwanaume mwingine, lakini sasa kwa nini yuko pale yeye hiyo process haitaki? Umempata? Kwa hiyo hiyo pia ni sababu ya wanawake kushindwa kuwaelewa wanaume wanataka kitu gani. Mwanaume unakuta ana hela. Nafikiri unajua story ya Pablo Escobar. Pablo kwa pesa ambazo alikuwa amepata, inawezekana mke wake alikuwa anamshinikiza, hebu tuachane na tuwe tununue hata magoldi tuweke, tunaweza mbona kuishi tu vizuri, lakini pressure ile kwamba I must be the number one, niwe na pesa niwe na nini, unanipata?
Yani
Hiyo inapelekea wanawake hawaelewi wanaume wanataka kitu gani maisha yake.
Kwa hiyo ni pale ni desire ya mwanaume kutaka kitu labda power tuseme.
Sio desire, desire society, sio ya kwake. Pressure ya society. Pablo tayari alikuwa amesha achieve, lakini kuna watu wanamwambia wewe unajua ndo namba moja hapa. Kwa ile pressure inamuingia, anaona I have to find more.
Kwa hiyo kama vile Trump, maana yeye ni tajiri tu mkubwa, he has everything, lakini kilichokuwa kimebaki ni urais tu.
A businessman. Rahisi, yani an issue sio kuwa na hela, an issue Power na president unajua United States.
Power.
Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa vinapelekea wanawake wanashindwa kuelewa wanaume wanataka kitu gani. Una pesa, why unaenda kuwa rais? Kuna haja gani? Kama ni maisha tunakula nini, lakini ukisha achieve ile kuwa rais, labda Trump tuseme katika siku ile anafanya kampeni akapigwa ile risasi ikapita kwenye sikio. Manake kama angekuwa assassinated pale, mke wake angeanza kusema kwa nini si alishakuwa rais, kwa nini anahangaika? Okay, ridhika yani, lakini haiwezi kutulia kwa sababu ya pressure ya society. Mwanaume siku zote amekuwa labeled as a provider. Kwa hiyo kuwa labeled as a provider Inamsukuma aende zaidi ya pale ambapo yupo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanawake inabidi sasa waanze kuelewa kwamba okay, it's not about passion sometimes. It's about pressure inayotoka family, society, marafiki na vitu vingine ambavyo
Okay. Mm.
vinapelekea awe mwanaume kwa namna hiyo.
Mm.
Kitu kingine ni mwanaume anahitaji need for an autonomy.
Mm.
Sometimes mwanaume anaipa thamani sana nafasi ya yeye kuwa peke yake, lakini pia anahitaji muda kuyafikiria mawazo au kuchukua hatua zaidi ya kuanza kuchangamana changamana sana.
Mm. Mm. Mm.
Hapa ni pia ni mzozo yani, na wengi huwa hawaelewi kuhusiana na hilo, though kuna wengine wanatumia vibaya hiyo nafasi, lakini mwanaume anapokuwa labda ana changamoto au hata kama ana changamoto, mwanaume anapenda kutake time kwa kiasi fulani kwa siku kukaa peke yake ili aweze kufikiria, aweze kuchukua maamuzi, kwa sababu hawezi kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sometimes anahitaji hiyo space.
Okay. Mm.
Sasa manake anapokuwa anaonyesha hivyo, mwanamke anatafsiri kama kitendo cha kumtenga au kitendo cha kutokuwa ana ukaribu naye, anahisi kama amemuisolate.
Mm. Mm.
Sometimes mwanaume anaweza akafanya kitu afanya akamshirikisha mke wake baadaye, sio kwa sababu hapendi kumshirikisha, lakini kwa sababu anataka muda wa kuwa yeye peke yake, ana muda wa kufanya.
Mm. Mm.
Unajua
Kikamilike kitu.
unajua ni kitu unapofanya labda unataka kujenga nyumba, alafu hiyo nyumba unapojenga mtu mwingine anaanza kuongea vitu ambavyo sometimes unaweza ukakutia hata woga, inasababisha mwanaume hiyo kitu huwa haipendi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa anataka kisha kuwa tayari ndo akwambie hichi hapa, umeona?
Mm. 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 Kisi interrupt na mipango yake.
Kwa hiyo mwanaume anahitaji hiyo independence sometimes, au anaweza mwanaume akaamua let's say nitoke na washikaji zangu, sio kwamba wewe sio wa thamani kuliko washikaji zake, hapana, anataka independence.
Mm.
Unajua akitoka na wewe hatakuwa free sana kama ambavyo akitoka na washikaji,
Mm. Yaani sijaelewa, yaani free kwa nini?
yaani free kwenye in terms ya enjoyment. Unajua kwa mfano anapotoka na mtu mwenye mahusiano naye, kuna zile sheria lazima aziobserve.
Mm. Mm. Mm.
Mbona hawezi akatoka na mtu wake alafu akaanza labda tuseme kucheza mziki au kupiga story na watu tofauti tofauti.
Ah.
Maanake akitoka na mtu wake lazima all time ajibaundi naye, lakini anapotoka manake na washikaji ataongea na huyu, ataongea na yule, lakini hauwezekani kwa mfano umetoka na mpenzi wako ukamwacha amekaa kwenye meza ukaenda kukaa kwenye meza nyingine, haitowezekana.
Abaki na mtu mmoja. Ah. Mm. Okay. Mm. Mm.
Sasa maanake hiyo ndo independence pia ambayo sasa wanawake wanaweza kaitafsiri vibaya, hataki kutoka na mimi kwa sababu ana mambo yake binafsi, lakini sometimes anaamua kutoka mwenyewe kwa sababu anajua okay, nikifika pale nitakutana na washikaji, nitaongea na huyu, nitahama, nitaenda meza ile, nitasalimia, nitajenga bond na watu wengine.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukitoka na mtu wako it's hard umwache kwenye meza uende ukaongee na ni hard kumwacha kwenye meza kwa sababu wanawake ni vulnerable group.
Mm. Mm. Mm.
Ukimwacha pale anaweza kama mwanaume mwingine akamsumbua na nini. Kwa hiyo pia katika in terms ya kumprotect huyo mtu wako, maanake lazima ukae naye ili asipate hizo harassment na nini.
Mm. Okay.
Lakini maanake ukitoka mwenyewe wa free unaweza ukaongea na rafiki yako huyu, ukaongea na yule.
Mm.
Kwa hiyo ndo sometimes ukisikia mwanaume anahitaji mtu, lakini kinyume chake sasa mwanamke anashindwa kuelewa kwa sababu yeye anapenda akitoka awe na mtu, yaani mwanzo mwisho aongee naye huyo huyo, apige naye story.
Mm. Mm. Mm.
Mwanamke akitoka outing hapendi kuchanganya changanya, akitoka akikaa meza hii anataka mpaka anaondoka meza hii, au kama ni sehemu fulani ambayo inamfurahisha mpaka anaondoka ni sehemu tofauti na wanaume, anaweza akaenda hapa akaona hapa hafai akaenda pale.
Mm. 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 Mm.
Kwa sasa hiyo independence anakuwa anaikosa endapo atakuwa sasa.
Mm.
Wanawake ana interpret sometimes hiyo vibaya, anahisi huyu mwanaume wangu nataka kuna kitu anataka kunificha au na mtu anataka kwenda kuona naye.
Mm. Mm.
Though pia kuna wahuni wanafanya hiyo issue, lakini kwa mtu ambaye anajielewa anapenda kwenda kwa ajili ya kusocialize.
Mm. Okay.
Kitu kingine ni Kwa mwanaume ni kuelezea madhaifu yake ni ngumu, na hapo ndio ni mzozo sana. Unajua mwanaume, moja ya vitu vya thamani sana kwenye maisha yake ni siri zake. Kwa hiyo sasa anaangalia kwamba okay, naweza nikamwambia mke wangu siri yangu, and then what if siku nikigombana naye akaisema? You see, kwa hiyo mwanaume mwingine anaamua kurepress, anaamua kuficha hizo siri zake, sio kwa sababu hakupendi, ila anajua nikimwambia huyu kuna namna fulani najiweka hatarini.
Okay.
Umeona? Though sasa mwanaume akishampenda mwanamke ana asilimia kubwa sana ya kumweleza kila kitu chake, kwa sababu hana ndo mtu alomwamini, manake anakutrust, anakwambia siri zake. Na ndio maana mwanaume akikwambia siri zake alafu akaya kuzisikia sehemu, kutoka usikia anakwambia tena kitu chake, yaani ndo mwanzo mwisho. Hata kama mmegombana vipi na mwanaume, don't ever mention secret things which he told you, kwa sababu utamlazimisha asikwambie tena kwenye maisha yake. So, unapata yaani utamsababisha yaani asikwambie tena kuhusiana na maisha yake. Kwa sasa wanawake wanashindwa kuelewaga wanaume, hawajulikani wanataka nini hapo, kwamba siri zake ni za kwake, hawezi kwa sababu ana wasiwasi kwamba anaweza akakueleza kesho akazikuta sehemu nyingine, anajua ule udhaifu wake ndo kitu ambacho yeye anakihofia sana kwenye mwanaume. Anahofia sana udhaifu kwenye maisha, anataka appear strong every time. Kwa hiyo anapo open up maana yake amekupa level ya juu, lakini anapokuficha sio kwamba hakupendi, ila anakuepusha. Kwa mfano let's say mimi hapa ni jambazi, alafu naona sasa nikimwambia mwanamke wangu italeta shida, sababu anajua anaweza akaenda akasema popote pale, kwa hiyo inaweza ikaniletea. Kwa hiyo mwanaume anaamua kurepress hiyo information, anaamua nayo.
Okay.
Kitu kingine ambacho kinafanya wanawake wanashindwa kuwaelewa wanaume ni siku zote mwanaume anapenda mazungumzo yaliyonyooka. Na hapa pia ni kamgogoro kanatokeaga sana baina ya mwanamke na mwanaume. Mwanaume siku zote anapenda yani umwambie kitu na sio, lakini kwa wanawake huwa anapenda kuonyesha, anapenda kuonyesha zile hints kwamba kama ana labda ni mke, kuna kitu anakihitaji, kuna certain way ata express kwa vitendo. Sasa mwanaume kwa sababu alivyokuwa wired ni mgumu kudesi, yeye ana communicate kwa matendo, lakini pia ni mgumu kuyaelewa matendo, haelewi kuhusiana na matendo. Sasa ikifika hiyo stage mwanamke anaweza akahisi kwamba huyu mwanaume hanijali kwa sababu ameshindwa ku pick up zile hints. For example, labda mwanamke labda kuna kitu mwanaume amefanya afu amechukia mwanamke, labda mwanamke amenuna, mwanaume anaweza akasema bwana anaumwa na nini, akashindwa kuelewa. Lakini mwanamke anaamini unatakiwa udecipher kwamba kwa nini niko hivi, kwa nini nakuonyesha hisia hizi, kwa nini siko kama ambavyo niko kila siku, stuff like that. Vile vile hata kwenye upendo ana certain way ana express upendo, labda ana comments kwako, au mwingine anaonyesha mnavutana, something like that. Kwa hiyo sasa kwa mwanaume haelewekagi, haiwezi, yani anaonekana kama hajulikani anaelewa nini, lakini kwa sababu ana prefer direct communication. Kwa hiyo mwanamke ni vizuri pia akajifunza kwamba kama kuna tatizo, have to communicate instead ya kununa, kuonesha kwa matendo, communicate it. Itasaidia mwanaume ku pick up na kuangalia namna gani anatatua hiyo changamoto. Sasa na hili mimi nimeonaga linaleta matatizo kwa sababu mwanaume ambaye hajielewi ana opt kwenda nje ya ndoa, na ndo matatizo mengi yanapoanzia. Kwa hiyo Instead ya kuonesha wewe zile hints, communicate direct, mtu atakuelewa. Instead ya kununa wiki nzima, mwambie tu bana, sijafurahishwa na hichi na hichi na hichi. Maanake mwanaume anaweza kulearn akabadilisha hicho kitu, lakini unaponuna wiki nzima, mwanaume anaona "Mbona nyumbani mwanamke
Basi I think hapo na suggest pia basi na wanaume pale kuna ile point yako ya kwanza umesema wanaume wanapenda action more than communicating. Sasa wanawake wanakuwa na misunderstand. Na suggest pia basi nao wao wanaongea ili mwanamke asiwe
Mwanaume huwa anaongea, yaani kwa mfano ukimkera au umepika chakula kibovu, atakwambia umepika chakula kibovu.
Yani ile jinsi ya kuexpress love umesema kwamba anatakiwa kwa hichi action.
Action, action, Action maanake ni kutatua changamoto, yaani
Kuliko kuto kufanya chochote.
Yani kwa mfano umekuja, unajua mwanamke anapenda akuelezee, yaani solution sio issue. Kwa mfano imetokea labda kitu labda seme kazini kwake, mwanamke anapenda akija ukae umsikilize, akuelezee tatizo lake kuanzia mwanzo hadi mwisho. Solution ni whether kuna solution au hamna, kwake sio issue. An issue kwake ni umemsikiliza. Sasa mwanaume kwa the way anavyo process taarifa, anaona hapa okay, anaeleza story lakini solution yake ni hii, ngoja nikupe solution. Ndio hiyo action nakueleza. Sasa tofauti pia huku sasa mwanaume hawezi kudecipher matendo ya mwanamke. Yaani umenielewa hapo tofauti? Mwanaume anachukua hatua lakini hawezi kuelewa hatua.
Okay.
Umeona? Sasa hapa ndio maana wiki iliyopita nilizungumza kila mtu ana jukumu la kujifunza jinsi ya opposite. Maanake mimi nikishajifunza sasa, mwanamke huwa ana hints anazionyesha. Maanake it's possible to me kuzidecipher hizo hints and then nika communicate naye. Nikamwambia okay, tatizo nini, mbona umekasirika? Mbona naona mambo hayaendi sawa. Umenipata? Kwa sasa ni jukumu la kila mmoja. Sisemi kwamba ni wanawake wanapaswa wachukue hilo jukumu. Hapana. Kila mtu ana nafasi ya kujifunza kuhusu jinsia nyingine and then afanyie kazi kwenye hilo, ili kuwe na, tunachozungumza hapa ni kuwe na amani na kuelewana.
Okay.
Hata last week nilizungumza wanaume wanashindwa kuelewa wanawake. Maanake wiki hii inaeleza kuna vile vitu common ambavyo kama ukivielewa basi it's easy kwa mwanamke kuishi na mwanaume, na vile ambavyo tulieleza last week, mwanamke ni rahisi kuelewa kwa mwanaume. Kitu kingine ambacho pia nimeona inakuwa changamoto kubwa ni katika in terms ya sex. Hapa pia panaletaga sana mgogoro. Na ndo nilizungumza mwanzo kwamba wanawake huwa wanasema utaonja nyama ya kila bucha, lakini nyama ni ile ile. The way watu wanawake na wanaume wamekuwa wired is different. Unajua kinachowatesa wanaume wengi ni imagination. Ana imagine huyu nikilala naye itakuwa tofauti na huyu, itakuwa tofauti. Kwa atahangaika, lakini hicho anasema wanawake nyama ni ile, ni kweli. Yaani ni kweli kwa sababu akishalala na yule mwanamke ana lose interest, anatafuta mwingine, ana lose interest, anatafuta mwingine, ana lose interest. Lakini sababu ni nini? Sababu ni ile ni imagination, ana imagine. Umeona? Kwa hiyo mwanaume inabidi ujielewe. Sio kwamba kila mwanamke unaibadilisha basi utakuta kitu tofauti. Utakuta vitu the same.
Okay.
Umeona? Kinachotofautisha ni either huyu uko naye karibu sana, huyu mke wako umeshazoea kukaa naye sana, au huyu haujakaa naye sana. Kwa hiyo huwezi kuona madhaifu sana ya huyu ambaye hujakaa naye tofauti na huyu ambaye, lakini we are the same. Kila mwanamke tofauti sana na mwanamke mwenzake. An issue ni zile character tu, lakini issue are the same. Kwa hiyo mwanaume ajifunze pia kwamba kuhangaika hangaika sio kwamba ndo ujanja. Sometimes stay cool, tulia, jielewe. Lakini pili, kwa wanawake pia lazima waelewe kwamba kuna vitu wao pia kwenye hayo maswala lazima wa take action. Umeona? Hey, unakuta labda unasikia Mimi nimegombana naye, siwezi nikakutana naye kimwili. Okay, unaweza ukafanya hivyo, lakini yeye atatafuta option nyingine nje, lakini though sio kitu kizuri, lakini usifanye hivyo kwa sababu ya you have to learn and then things must go on. Tunachokizungumza kila siku, msisitizo wetu ni kujifunza funza ili tuweze kuwa na mwendelezo mzuri kwenye maisha.
Okay. Asante sana na matumaini tumejifunza mengi leo. Karibuni tena siku nyingine kwenye channel yetu.